Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba Umoja wa Mataifa walaani vikali mauaji ya watoto 10 Tanzania yanayosadikiwa kutokana na imani za kishirikina. Mafunzo ya vitendo yaleta nuru kwa wakimbizi na wenyeji nchini Kenya. Na mashinani tutakuwa Tanzania kumulika fursa na changamoto kwa vijana.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na kusalimu leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa Januari mwaka 2019. Sasa tuingie katika habari zetu kwa kina. Tuanze na taarifa ya kusikitisha kutoka nchini Tanzania. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kufuatia mauaji ya watoto 10 katika mkoa wa kusini mwa Tanzania wa Njombe, ambako yaelezwa kuwa viungo vya miili ya watoto hao vilinyofolewa. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Akizungumza katika mahojiano maalum na Stella Vuzo, kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez amesema kwa mujibu wa taarifa walizopokea, kati ya watoto hao 10, watatu ni wa familia moja, ambapo miili yao ilikuwa imenyofolewa viungo ikiwemo sehemu zao za siri, na kwamba
We don't have all of the facts yet.
Hatuna taarifa kamili kwa sasa. Tunatoa ujumbe kwa serikali tukielezea serikali kuhusu wasiwasi wetu kufuatia tukio hilo kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano kutoka serikalini kupitia mamlaka ya mkoa wa Njombe na kufuatilia na kufikisha watekelezaji mbele ya vyombo vya sheria na kuhakikisha ulinzi kwa watoto wanaokwenda na kurudi kutoka shuleni.
Environment for kids coming and going to school.
kuhusu sababu ambayo huenda imechochea mauaji hayo, Bwana Rodriguez amesema kuna madai kuwa inatokana na imani za kishirikina na kuongeza kwamba
We have had ritual killings in the past in the form of attacks against people living with albinism, but those have greatly reduced almost to nothing in the last 2 or 3 years.
Kumekuwepo visa vya mauaji ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, lakini visa vya aina hiyo vimepungua kwa kiasi kikubwa na havijasikika kwa kipindi cha takribani miaka 3. Kwa hiyo tumesitushwa sana na mauaji hayo.
So we're very surprised by this occurrence.
yaelezwa kuwa kufikia sasa kuna watu ambao wamekamatwa kwa madai ya kutekeleza uhalifu huo. Umoja wa Mataifa unashirikiana na mamlaka husika nchini Tanzania kufuatilia kesi hii, na wakati huo huo Bwana Rodriguez akielezea msisitizo wa kwamba dawati la jinsia na watoto ni muhimu katika kuimarisha taarifa kwa polisi kuhusu matukio mbalimbali kama hayo.
Na sasa tuangalie masuala ya Ebola. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mlipuko wa Ebola uko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni wa pili kwa ukubwa duniani na umeathiri zaidi watoto. Arnold Kayanda anafafanua.
Mlipuko wa hivi karibuni zaidi huko mashariki mwa DR Congo ulitangazwa tarehe mosi mwezi Agosti mwaka jana, ambapo UNICEF inasema kati ya watu 740 waliothibitishwa kuugua ugonjwa huo, asilimia 30 ni watoto. Zaidi ya hao watu 460 kati yao walifariki dunia, huku 258 walinusurika ugonjwa huo. UNICEF inasema mlipuko huu ni wa 10 kutokea nchini DRC na ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo na ni wa pili kwa ukubwa kuwahi kushuhudiwa kwenye historia, ukiongozwa na mlipuko wa Ebola huko Afrika Magharibi kati ya mwaka 2014 na 2016. UNICEF ikitoa ripoti hiyo, naye Stéphane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akizungumza na waandishi wa habari jijini New York, Marekani, amenukuu shirika la afya ulimwenguni WHO akisema kuwa bado kuna ongezeko la visa vya Ebola.
There's been an increase in reported cases
Kumekuwa na ongezeko la visa vya Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC, hususan kwenye eneo la Katwa ambapo timu za kukabiliana na mlipuko zimekumbwa na ukosefu wa imani kutoka kwa wanajamii. Mlipuko umekwenda hadi maeneo ya Kayina ambako hali ya usalama ni hatarishi.
Kayna Health Zone, a high security risk area.
Bwana Dujarric ameongeza kuwa WHO inajizatiti kujenga upya imani ya jamii na kuimarisha juhudi za kukabiliana na mlipuko huo katika maeneo hayo.
Punde ni mashinani, ambapo hii leo tutakuwa nchini Tanzania kuangalia masuala ya vijana. Usibanduke.
And influence your work as before.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na pia makala.
Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na taarifa zetu. Mafunzo ya vitendo yanayotolewa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwenye makazi ya Kalobeyei yameinua matumaini ya maelfu ya wakimbizi lakini pia wenyeji wa Kenya katika eneo hilo. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
Mafunzo hayo ni ya aina mbalimbali kuanzia ushonaji, ufundi bomba na hata ufundi umeme. Akiwa kazini ni Batamutiza Maria, mkimbizi kutoka Congo DRC, amefuzu mafunzo hayo na sasa ni fundi bomba.
Najua mimi anajua na jua kufanya hii kazi ya maji, kama Nairobi, kama ni tauni, kama ni Kakuma, anaita mimi naenda akiwa saidia hizo pesa, nampatia, namfanyia hiyo kazi, apatie hiyo pesa na mimi naende kusaidia watoto nyumbani.
Yeye ni miongoni mwa wakimbizi na raia wa Kenya 300 waliofaidika, akiwemo mkimbizi kutoka Burundi Beatrice Silas Kasimba aliyehitimu mafunzo ya ushoni.
Matumaini yangu baada ya kumaliza shule na nitaendeleza kazi mahali ambapo ninaishi na ninaweza nikajenga, kaweka cherehani, kanunua vitenge au vitambaa tofauti, nashona, watu wanavaa, wananipa pesa na wao wanabeba nguo wanavaa, au wananiletea nguo natengeneza, wananipa pesa, wanachukua nguo zao.
Wahitimu wengi wameshaanza kufaidika na mafunzo hayo. Godfrey Okumu John amemaliza mafunzo ya umeme.
Kwa ujuzi huu nitaweza kwenda nje na kutafuta kazi.
Mafunzo yote haya yanahakikiwa na Mamlaka ya Taifa ya Mafunzo nchini Kenya NITA kabla ya vyeti kutolewa.
Na sasa tuelekee mashinani, tuko nchini Tanzania. Kwake naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Dr. Faustine Ndugulile anatoa maoni kuhusu kongamano la vijana lililofanyika jijini Dar es Salaam likijadili fursa na changamoto zinazowakabili vijana nchini humo.
Mkutano huu ni mzuri kwa sababu unatoa fursa kwa wadau mbalimbali, ikiwa pamoja na sisi kama serikali kuja kuongea na vijana kuhusiana na fursa ambazo zipo ndani ya serikali, lakini vile vile kutambua changamoto ambazo zinawakabili vijana ambao wanaendesha NGOs. Makubwa ambayo nimeyabaini ni kwamba bado kuna gap kati ya fursa ambazo ziko ndani ya serikali na taarifa ambazo zipo kule kwa vijana. Serikali tumeweka fursa nyingi, lakini inaonekana vijana walio wengi hawajui hizo fursa ziko wapi. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa kuhakikisha kwamba hii mikakati ambayo tunaendelea kuifanya kama serikali tunaitolea taarifa ili hawa vijana ambao wako kule katika mitaani waweze kujua hizi fursa ambazo ziko pale. Nimeahidi kwamba naenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba maafisa maendeleo ya jamii badala ya kukaa maofisini wana wajibu wa kwenda kwenye jamii kuongea na vijana, kuibua miradi ya vijana badala ya kukaa maofisini na kusubiri vijana kwenda kwao.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nami nahitimisha habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, makala na pia utajifunza Kiswahili. Na usisahau kusubscribe UNNews Kiswahili kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, asante, kwa heri kutoka New York.